Baada ya homilia hii, pende kusimama mbele yenu na kwa wema na upendo mkubwa, baada ya kusikiliza kuona mara kadhaa kufika hapa na kwa taarifa ambazo viongozi wenu na baba wenu wa kiroho Padre Joseph Kazikunema ambazo ameziwakilisha katika ofisi yetu, tumeona na tunashuhudia wazi kuwa imani imekuwa katika kigango hiki cha Yohani Mbatizaji. Na kwa kuangalia hitaji la haraka na karibu la kuhudumia roho za watu wote wa karibu na mbali, wagonjwa na wale wenye mashaka katika maisha, tumeona kuwa tusogeze huduma hii zaidi hapa katika kigango hiki ambacho kwa dakika hii sasa napenda kukipandisha hadhi kigango hichi na kuwa parokia teule. Haya, mnapokuwa katika hadhi hiyo, hadhi ya kuwa parokia teule leo tarehe 6 mwezi wa 7 2025, kuna wajibu mkubwa mnatakiwa kuufanya. Jitahidini. Cha kwanza na hazina kubwa sana, kutunza imani yenu. Na muitetee imani yenu kwa maneno na matendo yenu mema, ili wote wanaowazunguka, wanaopita wakiwaona, wawatambue kwa maneno na matendo yenu. Hamtaruka tena kwa mtindo wa kigango, ila mtaongeza hatua, mtaruka kwa hatua ya parokia teule. Nayo ina madai mengi. Yatimizeni madai yote mtakayoambiwa na kuelezwa na viongozi wenu wa kiroho ambao tutawatajieni muda si mrefu. Ombi langu kwenu, tusingependa baada ya kuitangaza parokia teule au tuishushe nyuma kiwe kigango tena au ibaki hivyo hivyo parokia teule kwa muda mrefu kama mlivyokaa katika hali ya kigango. Tunatamani hata sisi kuwa kwa haraka sana mvuke na muingie kuwa parokia inayoitegemea moja kwa moja. Lakini hayo yote yatatokana na jitihada zenu za kukua kiroho, kiimani, lakini na kimaendeleo. Parokia haitangazwi kama maendeleo hayapo, kama miundombinu haipo, kama ushirikiano haupo, kama jumuiya hazikutani, kama watu hawasali. Hatuwezi kufanya hivyo kuitangaza. Kwa hiyo hii ni fursa, lakini ni changamoto kwenu kuona kuwa mnashirikiana, mnakuwa wamoja katika upendo mkubwa, mkishirikiana na wachungaji wenu kukimbia kwa Kasi ya kasi gani ile? 4G imeshaondoka siku nyingi. Mimi kama mnasikiliza mnafikiria 4G, nataka mwende mara mbili yake muite 8G. Mwende kwa kasi kubwa ili tufikie malengo yetu tunayoyatarajia kutoka kwenu. Na msituumize tukafikia hatua tukasema kwa nini mlithubutu kutangaza kigango kile kuwa parokia teule. Ila siku zote tuseme kuwa kwa nini tulichelewa kuwatangaza kuwa parokia teule. Kutokana na hilo, tarehe ya 9 ya mwezi Mei, Baba Askofu Mkuu alipokea maombi ya mapadri wa shirika la Neno la Mungu ambao tuko nao hapa, ambao wangependa kuja kushirikiana nasi katika uinjilishaji wa jimbo letu. Sisi pia tulifurahi, tukaona kuwa ni fursa ya pekee, na kwa sababu hiyo tulijibiwa rasmi kwa barua hii na kukabidhiwa kigango hiki wakilee, ambayo zote ni parokia teule. Kwa tarehe hii ambayo tumetangaza kuwa parokia teule ni tarehe hii ambayo tunawakabidhi rasmi mapadri hawa kuilea hii parokia teule mpaka hapo tutakapoona tutakapoweza kufikia hadhi ya kuwa parokia. Na sasa naomba kwa dakika chache nimuinue mkuu wao wa shirika atutangazie rasmi majina ya watakaobaki pamoja nasi, alafu nitaendelea. Karibu
Asante kwa Baba Askofu. Kwa hiyo hao watakaobaki hapa katika parokia teule la Yohane Mbatizaji Sokoine ni Padre Leon Ipoma. Padre Leon anatoka katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Theolojia, alisomea theolojia huko Nairobi, Kenya, lakini kwa miaka mingi amefanya kazi katika parokia ya Utatu Mtakatifu Morombo kule Arusha. Wa pili, jinsi Baba Askofu alivyosema, tunawatuma wawili wawili, ni Padre Tristan Ferreira. Padre Tristan anatoka katika nchi ya Ufilipino. Philippines. Alipadrishwa miaka 4-5 iliyopita, na tangu wakati huo amekuwa akifanya kazi katika parokia Tokeo la Bwana Burka huko Arusha.
ni kweli wa kwenu, pamoja na hao mapadri ambao wataanza kuishi leo hapa, Endelea kupata maelekezo mbalimbali na miongozo mbalimbali ya kichungaji kutoka kwa Baba Joseph Kazikunema pamoja na Baba Masanja ambaye alikuwa. Hii ni kwa sababu kuwa wao wanawajua vizuri na wanaelewa kona zote. Wanasema ufagio mzuri unafagia, lakini wa zamani unajua kona zote. Kwa hiyo kwa hilo wataendelea kuwepo mpaka hapo wakishazoea, tutawaambia sasa waacheni wenyewe watembee kwa miguu yao. Amani ya Kristo iwe daima nanyi.